Between the Turkana and the rest of the communities within this region.
Naam, na Philip Shihasi ameibuka mshindi wa mashindano ya gofu ya NCBA mwaka 2023 kwa kujizolea alama 75 huku akikumbana na ushindani mkali kutoka kwa wanagofu 108 kwenye fainali za mkondo wa gofu za NCBA uliotamatika tarehe 1 mwezi Disemba, yani hapo jana, iliyoandaliwa Sigona Golf Club. Peter Tumuise alinyakua ushindani kwenye kitengo cha wanaume huku Liosa Gitau akiongoza kwenye kitengo cha wanawake.
As we reflect on the journey for the past year, which we signed up in March, the executive summary of the report that reveals the compelling narrative of the growth, increased participation, and the transformation of the Kenya Amateur Golf Championship is a pinnacle of golfing excellence. Your commitment to foster the development of golf, especially in junior golf in Kenya, has not only elevated the profile of this event, but also played a very pivotal role in shaping the very landscape of golf within the region, Kenya, Uganda, Tanzania.
Tunafurahia sana NCBA imeshikilia golf kwa nchi kama top golfers in Kenya. Tumefurahia sana kwa sababu wamekuwa wakitusponsor, kwa sababu tumetoka kwa ile regime ya tumekuwa tukipewa prizes, microwave, fridges, lakini NCBA wanatupatia cash inatusupport for the next tournament.
This year we tried to make sure that the finale really attracted the best golfers that we have around the country. We are still perfecting that. Also in terms of the prizes that we give, that's something else we are looking at. How do we make it such that, again, talent pays?
Naam, bila shaka mtazamaji, kunradhi, tuelekee kwenye mapumziko mafupi, lakini taarifa za KTN leo weekend tunarejea hivi punde.